Kiuhalisia, utingo wa gari anatakiwa awe ana elimu kubwa zaidi, nafikiria kuliko hata yule unamweka kwenye reception pale kunako hoteli yako.
Jumla ya ajali 19 zilizoripotiwa mwezi wa Julai 2021. Ajali hizo zimeripotiwa kutoka wilaya mbalimbali za Zanzibar, ikiwa wilaya Kati ajali zaidi ya 5, wilaya Kaskazini B na Magharibi A zimeripotiwa ajali 3 kwa kila wilaya. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani kwa mwezi wa Julai 2021, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandu, amesema mlinganisho wa ajali zilizoripotiwa mwezi wa Julai 2021 zimepungua kwa asilimia 5.0 kutoka ajali 20 mwezi wa Julai 2020 hadi ajali 19 mwezi wa Julai 2021.
Takwimu za ajali na makosa barabarani lakini za mwezi wa Julai 2021. Ingawa tuko mwezi wa Agosti, lakini takwimu zake ni za mwezi wa Julai. Ajali barabarani. Jumla ya ajali 19 zimeripotiwa kwa mwezi wa Julai 2021. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali 5, ikifuatiwa na wilaya ya Kaskazini B na Magharibi B na Magharibi A ambayo ilikuwa ina ajali 3 kwa kila wilaya. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Juni na Julai mwaka 2021. Mlinganisho wa idadi za ajali barabarani kwa mwezi uliopita zimeongezeka kwa asilimia 35.7 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Juni 2021 hadi ajali 19 kwa mwezi wa Julai 2021.
Ramla amesema waathirika 47 wameripotiwa mwezi wa Julai 2021, ambapo waathirika 36 walikuwa wanaume na waathirika 11 wanawake. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao 14 sawa na asilimia 29.8, ikifuatiwa wilaya Kaskazini B na Kati ambao waathirika 11 sawa na asilimia 23.4.
Jumla ya waathirika 47 wameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2021 ambapo waathirika 36 wameripotiwa wanaume waathirika 36 na waathirika wanawake ni 11. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambapo ni waathirika 14 sawa na asilimia 29.8, ikifuatiwa na wilaya ya Kaskazini B ambayo ilikuwa ina waathirika 11 na wilaya ya Kati ilikuwa na waathirika 11, hizi sawa na asilimia 23.4. Kwa hiyo na hichi kinaonyesha kielelezo kwamba wilaya ya Magharibi A ilikuwa inaathirika zaidi ikifuatiwa na wilaya Kaskazini B pamoja na wilaya ya Kati.
Akitoa ufafanuzi wa ajali za barabarani, Koplo Ali Abdalla Juma kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar amesema jeshi la polisi limeandaa mikakati maalum kwa makondakta wa daladala kwa kuwapatia elimu maalum juu ya kuzungumza lafudhi nzuri na abiria wao ili kuondoa migogoro baina ya abiria na makondakta.
Kiuhalisia, utingo wa gari anatakiwa awe ana elimu kubwa zaidi, nafikiria kuliko hata yule unamweka kwenye reception pale kunako hoteli yako. Kiuhalisia iko hivyo kwa sababu utingo anatoa huduma kwa watu zaidi pengine 1,000 au 500 kwa siku kunako gari lake, wale ambao wanaingia na kushuka. Sasa kama hana elimu ndo atakuwa hajui ana umuhimu gani wa kuvaa sare, ana umuhimu gani yeye wa kuwa msafi, ana umuhimu gani wa kutumia lugha nzuri kwa wateja wake. Yaani hivi vyote vitafanyika kama huyu mtu hana elimu. Kwa hiyo kitu chengine tulichofanikiwa katika ushirikiano huu ni kuandaa au kupitisha utaratibu wa kuwa baada ya kipindi sio kirefu hawa ndugu zetu wote utingo watakuwa wanaingia darasani. Na ndo hapa patapokuwa kuna masharti sasa ya kuwa ukifanya hivi maana yake hii kazi hii nayo automatic umeikosa. Hakuna kazi ambayo haina masharti. Kwa hiyo tutakwenda hapo.
Koplo Ali amesema licha ya elimu inayotolewa kwa madereva, lakini bado ajali nyingi zinazotokea zinasababishwa na mwendo kasi wa madereva, hivyo ni vyema madereva hao kuchukua tahadhari barabarani ili kuondoa ajali za barabarani zisiwe endelevu.
Wilaya ambayo ina trafiki kubwa ni wilaya ya mjini, lakini haipo kunako uwezekano wa kutokezea ajali nyingi kwa sababu automatic ni dereva, watumiaji barabara kwanza wanaovuka watakuwa wanavuka salama kwa miguu, lakini waendesha vyombo vyao watakuwa wanaendesha kwa mwendo mdogo kwa sababu hawana nafasi ya kuenda kwa mwendo mkubwa. Hii inatupa tafsiri kuwa kuna kitu cha kukifanya zaidi hapa, Na kikubwa zaidi cha kukifanya hapa ni kwanza, ajali zetu zote zinazoripotiwa zinatokana na mwendo kasi, lakini kabla ya mwendo kasi kuna kitu kinakuwa kishafanyika kwanza. Ama dereva amewacha kufanya kile ambacho ameambiwa asifanye, yeye kafanya, au amefanya kile ambacho amekatazwa, ameambiwa afanye. Mfano, pale ambapo kuna alama ya barabarani na kutaka uende 50 kilomita kwa saa, ukiongeza mwendo zaidi, manake kwanza umevunja sheria hii ambayo imekutaka utembee mwendo ule, cha kwanza. Kwa hiyo kitendo cha kuwa umekataa kufata kile ambacho umeambiwa ufanye kinakupelekea wewe uende kwa mwendo kasi. Sasa zile jitihada tulizozungumza kuwa tunakwenda kurudia tena kwa hawa madereva ambao wanahusika na ajali, tuone kama wanafaa sawa sawa kukaa barabarani, ule utaratibu ule unaendelea.
Wadau mbalimbali na jeshi la polisi waendelee kutoa elimu kwa jamii ili kuhakikisha tunaondokana na ajali za barabarani nchini. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, Fahari ya Zanzibar.